Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2022, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la 4 la Kwaresma, ambapo masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura 65 aya 17 hadi aya 21. Injili yetu, Injili ya Yohane sura ya 4 aya ya 43 hadi aya ya 54. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 4 aya ya 43 hadi aya ya 54. Wakati ule Yesu aliondoka Samaria akaenda Galilaya. Kwa maana Yesu mwenyewe alishuhudia kwamba nabii apate heshima katika nchi yake mwenyewe. Basi alipofika Galilaya, Wagalilaya walimpokea, kwa kuwa wameyaona mambo yote aliyoyatenda huko Yerusalemu wakati wa sikukuu, maana hao nao waliendea sikukuu. Basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyu aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke, asijakufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wako yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa jambo, nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile alipoambiwa na Yesu, mwanao yu hai. Akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi kufika Galilaya. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuamini maneno ya Yesu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, tumesikia katika injili habari za uponyaji aliyofanya Yesu kwa huyu mtoto wa diwani au afisa mmoja. Huyu afisa alikuwa na imani na Yesu, alimsadiki Yesu na alisadiki na aliamini maneno ya Yesu. Alipokea neno la Yesu kama lilivyo, na yeye akaamini. Hivyo kuamini kwake neno la Yesu likamwezesha mtoto wake kupata uponyaji. Kumbe hapa tunajifunza kwamba Yesu hufanya kazi pamoja na watu wenye imani. Bila kuwa na imani kamwe hatuwezi kumsadiki Yesu na hatuwezi kupokea maneno ya Yesu na yakawa kweli. Kumbe tunapoenda kwa Yesu, mpenzi msikilizaji, yafaa tumwache atende kadiri anavyotaka, lakini tunapoenda kwa Yesu lazima tuende tukiwa na imani kwake kwamba anaweza kutusaidia. Tusiende kwa Yesu na masharti yetu au kumuongoza yeye afanye sisi tunachotaka afanye. Hapana, twende kwa Yesu tukiwa na imani, tukimsadiki, na hivyo tunapaswa kufuata maagizo yake anatupatia na kumwacha aweze kusema kile ambacho anataka kutuambia kuhusu maisha yetu, maana yeye anajua shida zetu, anajua matatizo yetu. Wengi wetu tumekuwa watu wa kukimbiza mambo Mfano tu hata ibada, watu tunakimbizana kimbizana, baada ya kukominika mtu anaondoka. Tumsikilize Yesu. Wakati wa tafakari, wakati wa mahubiri, watu tunasinzia, watu tunawaza mambo mengine huko nje. Hatumsikilizi Yesu. Kama tumsikilizi Yesu, hatuwezi kupata kamwe yale ambayo Yesu amepanga kutupatia sisi. Kumbe kama huyu diwani alivyotumia maneno ya Yesu na kuyasadiki, enenda mwanao yu hai. Kumbe inatufundisha kwamba Yesu afungwi na mahali au wakati pia, kwamba haijalishi uko wapi, Yesu anatimiza, haijalishi kuna umbali gani. Kama kwa huyu diwani alikuwa mbali, ni mwendo mrefu, kama aliweza kutembea siku nzima akafika kesho yake, ni kitendo cha kuona Yesu hana muda au mahali, kwamba kwake Yesu muda au mahali si kikwazo kwa nguvu alizonazo kwetu sisi. Kumbe tunaalikwa sasa, wakati ombi la uponyaji tunapolitoa kwa Yesu, siku zote Yesu yu tayari kutusaidia, ila tunapaswa kwenda na imani na tunapaswa pia tumsadiki kwamba maneno yake Yesu tuyasadiki, na maneno yake pia tuyafanyie kazi siku zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Gebuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia wiki njema, tafakari njema, Jumatatu njema. Neema na baraka za kipindi hiki cha Kwaresma ziendoka pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.